Mke wa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaibu, amesema watoto wanahitaji malezi mema ili kuwalinda na vitendo vya udhalilishaji na kwa ajili ya ustawi wa jamii bora ya baadaye.
Walimu na wazazi na jamii kiujumla, tuwalinde watoto wetu dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Ni jukumu letu ili kujenga taifa lililo imara. Lazima wazazi tujitoe katika kuwalinda watoto hawa ambao tayari wameonyesha mwelekeo mzuri, ili kuweza kuwalinda na wale maadui wa watoto hawa ambao ni wadhalilishaji na wauaji kwa watoto wetu hawa.
Mama Zainab amesema hayo kwa nyakati tofauti jana akiongea katika sherehe za mahafali ya watoto wa Madrasatul Nahdhatil Ilmia huko Mwera Kiongoni, na pia wakati wa hafla ya skuli ya watoto wa maandalizi ya High Achievement School of Zanzibar zilizofanyika katika hoteli ya Park Hyatt Shangani jijini Zanzibar. Aidha, amesema watoto hao wanaonyesha uwezo mkubwa wa vipaji mbalimbali ambavyo ni ishara ya kazi kubwa ya walimu, hivyo hapana budi kwa wazazi kuonesha mashirikiano yatakayosaidia kinga na ulinzi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji katika safari yao ndefu ya kujipatia elimu.
Sasa hivi elimu ni kitega uchumi kikubwa. Bila ya kuwa na elimu hatuwezi kulisimamisha taifa hili. Tusimame na walimu wetu na watoto wetu ili tuweze kulisimamisha taifa letu likiwa na viongozi ambao wana elimu stahiki ya kuweza kuendesha taifa hili. Na hili nimeliona lipo, kazi kubwa ni kuliendeleza.
Naye mwalimu mkuu wa Madrasatul Nahdhatil Ilmia Ustaz Salim Khelef Muhammad amesema kwamba madrasa hiyo imekuwa ikijitahidi sana kuviibua vipaji vya watoto kwa kuwapa mwelekeo sahihi wa elimu inayohitajika licha ya changamoto zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa mashirikiano kutoka kwa wazazi. Kwa niaba ya High Achievement School of Zanzibar, meneja wa skuli hiyo Madam Aisha amesema dunia sasa inaenda sambamba na majanga hatarishi ambapo jamii, wazazi na walimu kwa ujumla hawana budi kuwa kitu kimoja ili kumlinda mtoto na kufaidi fursa ya elimu kwa ajili ya maisha mema ya baadaye. Katika sherehe hizo, watoto hao walionyesha vipaji vyao katika nyanja mbalimbali za kimasomo ambazo ni pamoja na michezo, sanaa na kuhifadhi Qur'ani tukufu. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii mitano, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.